Na mtazamaji, polisi wanamsaka mfanyabiashara anayeaminika kuendeleza biashara ya kutengeneza na kuuza pombe haramu eneo la Kahuro, kaunti ya Murang'a. Watu wawili wanazuiliwa na polisi kuhusiana na kisa hicho, huku lita 680 za pombe hiyo ikinaswa. Linet Kinanu ana kina cha taarifa hiyo.
Hatua kwa hatua, mmoja baada ya mwingine, polisi na wakazi wa eneo la kaunti ndogo ya Kahuro wanafululiza kutafuta pombe haramu inayoaminika kutengenezewa hapa. Ni katika nyumba hii ambapo pombe hiyo inatengenezewa na kupakiwa kabla ya kusambazwa katika maduka. Mshukiwa mkuu anaaminika kuwa na maduka 19 yanayouza pombe hiyo katika kaunti ndogo ya Kahuro pekee.
He has put the lives of many Kenyans in jeopardy. Many youths cannot be able to plan their day because in the morning they are getting cheap alcohol from the joints that he operates. And to be very specific, he has around 19 joints within one sub-county.
Mwanabiashara Peter Nduati ndiye mshukiwa mkuu wa biashara hii na anaaminika kujificha ili kuhepa mkono wa sheria. Kulingana na polisi, hii si mara ya kwanza kwa polisi kujaribu kumkamata.
Kama juzi kuna wakati tulienda kwake tukakuta tu ndio ameondoa pombe, lakini ungesikia harufu huko, kulikuwa na zile equipments alikuwa anatengenezea, lakini hatungeweza kumpeleka kotini kwa hiyo.
Maafisa wa usalama sasa wanauliza mshukiwa huyo kujitosa kutoka mafichoni kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa.
I would like to tell Mike Power, wherever he is, through the media, that we are looking for him. If he does not appear on his own volition, then we are going to come for you, or we are going to look for you wherever you are.
Hata hivyo, kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Murang'a Patrick Mukuria, watu wawili wametiwa mbaroni kufuatia kisa hicho. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.